السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحباب في الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpenzi mtazamaji, je, wawajua ni watu gani watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyowalani? Je, unawafahamu watu watatu waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu mtazamaji, kaa mkao wa kula, fungua masikio yako, fungua moyo wako, fungua macho yako, tizama, sikiza vizuri na uyatie katika moyo wako. Baada ya kuwazungumza watu watatu kama hao waliolaaniwa, kisha ujiulize, je, mimi ni katika hao watu watatu? Baada ya kwamba tushawataja, ujiulize, je, mimi ninayezungumza na wewe ambaye kwamba unainitizama na kunisikiza, ujiulize, nimo katika hao watu watatu? Tukaeni kwa makini tuwasikize. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, Abdullah ibn Mas'ud radhi za Allah ziwafikie, ajaribu kutueleza au kutuambia hao watu watatu ambao kwamba waliolaaniwa. Qal, asema Ibn Mas'ud, la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati wannamisati walmutanammisati walmutafallijati lihusni almughayyirati khalqi llah. Ahbab fillah, hawa ndio watu watatu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewalani watu watatu kama hawa. Lakini leo insha Allah tutakwenda kumzungumzia huyu wa kwanza ambaye kwamba aliyelaaniwa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akitupa uhai na uzima katika kipindi kitakachokuja tutamgusia wa pili ambaye kwamba aliyelaaniwa. Leo tumzungumze huyu wa kwanza ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyemlani, ambao kwamba Kama alivyoeleza Ibn Mas'ud, wa kwanza ni alwashimati walmustawshimati. Tusomeni hapa kidogo kabla kuwasema hawa ni watu gani. Tufahamuni ya kwamba au tujue ya kwamba hii neno la laana maana yake ni nini? Manake tusikia kina mama, kina baba, watoto, watu wazima wanalitumia sana neno kama hili. Mwenyezi Mungu akulaani, kwenda mwana wa kulaaniwa. Haya ndio matamshi yanayotoka katika ndimi zetu. Tamwona mama yamlaani mwanawe, nenda uendako, laana mtoto umelaaniwa wewe. Subhanallah, wallahi ndugu zangu Waislamu, jambo kama hili twaliona ni dogo katika ndimi zetu, lakini ni jambo kubwa mno na ni la hatari sana. Twalaaniana kila siku, laana zikufikie. Au mwingine utasikia kwambia, ikiwa nimefanya jambo fulani Mwenyezi Mungu anilaani, na huenda ikawa amelifanya kweli. Nini maana ya laana? Qala sahibu lisan al-arab, katika dictionary za Kiarabu, kwa wale ambao kwamba ni wasomi watakijua au wataijua dictionary kama hii Lisanul Arab, atueleza maana ya laana, asema al-laana, hii neno la laana maana yake al-ibad, al-ibad wat-tard min al-khair, wa qila at-tard wal-ibad min Allah subhana al-malik al-quddus. Ewe ambao kwamba umezoea kutamka neno hili la laana, fahamu nini maana yake. Asema sahibu lisan al-arab, maana ya laana ni kwamba huwa al-ibad, ni kuwa mbali, watardu min alkhair, na kufukuzwa katika khair, kuwa mbali na vile vile kufukuzwa ama kutolewa kabisa katika khairi. Waqil, na vile vile wakasema kwamba maana ya laan at-tard wal-ibad min Allah, ni kufukuzwa na kuwekwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo maana ya laana. Unapomwambia mwenzako umelaaniwa, maana yake unamaanisha kwamba wewe uko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, ahbab fillah, tujaribuni sana neno kama hili la laana, tusiwe ni wenye kulitamka ovyo ovyo, isipokuwa tuweza kutamka kwa wale ambao kwamba waliolaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa mtu bado hajalaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe ni mwenye kumlaani, kwani tuambiwa utakapomlaani mtu kwa jambo fulani, ile laana inapanda juu. Ikionekana kwamba yule unayemlaani hastahiki kulaaniwa, basi ile laana, ndugu yangu Muislamu, inakurudia wewe mwenyewe. Subhanallah. Kwa hivyo, ahbabu fillah, tujiweke mbali, tujiepushe na kalima kama hii ya laana, kulaani saa zote. Tayib, turudi katika maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kutuonyesha watu watatu ambao kwamba waliolaaniwa. Akaanza wa kwanza akasema, laana Allahu, Allah amemlaani. Bimaana hapo nyuma tumesema kwamba maana ya laana ni kuwa mbali na Allah. Kwa hivyo hawa watu watatu ambao kwamba tutakaowataja, tufahamuni ya kwamba wako mbali au Allah yuko mbali sana na watu kama hawa watatu. Akataja wa kwanza Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, katika miongoni mwa kibaru sahaba, asema alwashimat walmustawshimat, maana yake ni yule ambaye kwamba anayetumia tatu. Na nikisema tatu, nadhani wengi wetu wanajua. Mfano kama hii hapa, hii ndio tatu ambao kwamba watu wengi wanakuwa ni wenye kuitumia tatu kama hii. Kwa hivyo mtu wa kwanza ambaye kwamba aliyelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye kutumia jambo kama hili la tatu au kitu kama hichi cha tatu. Katika maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu aliposema la'ana Allahu alwashimati walmustawshimati. Alwashimati ni mtu gani? Walmustawshimat ni mtu gani? Wote hawa wawili pamoja na kwamba ni watu wamoja, lakini kitendo chao, ni watu wawili, lakini kitendo chao ni kimoja. Alwashimat, atuambia Sheikh Saleh bin Fawzan Al-Fawzan, alwashima atufahamishe, yani alwashimat walmustawshimat. Akasema Sheikh Saleh bin Fawzan Al-Fawzan rahimahullahu, asema alwashima, huyu washima, hiya allati taf'alu alwashim, huwa allati taf'alu alwashm binafsiha. Huyu washima ni yule ambaye kwamba anayejiweka mwenyewe tatuu katika mwili wake, anajiweka mwenyewe tatuu katika mwili wake. Ndio huyu wa kwanza aliyezungumziwa na Abdullah ibn Mas'ud kwamba alwashimat ni yule ambaye kwamba anajiweka mwenyewe tatuu, sawa ni katika mkono au sehemu yoyote. Ama almustawshima, yule almustawshimat, asema Salih bin Fawzan al-Fawzan, hiya allati tatlubu min ghairiha an ya'mal dhalika biha. Asema Sheikh Saleh Al-Fawzan kwamba huyu almustawshima ni yule ambaye kwamba anayetaka kufanyiwa kitendo hiki kwa mwingine. Bimaana, mfano mtu aje kwako akwambie bwana niweke tatu. Sasa huyu ambaye kwamba alikufuata wewe akakwambia niweke tatu, ndio huyu wa pili alwashimatu, afa ni huyu wa pili almustawshimat, ndiyo ambaye kwamba alikusudiwa katika maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hivyo alwashima ni yule mwenye kujiweka mwenyewe tatu, walmustawshimat ni yule ambaye kwamba anayemfuata mtu akamwambia bwana niweke tatu. Ahbab fillah, huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali na yeye. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtoa katika hisabu yake. Ewe ambaye kwamba umeweka tatu, ewe ambaye kwamba unapenda kuwekwa tatu, je, unafurahi Allah awe mbali na wewe? Je, unafurahi Allah akutoe kabisa katika hisabu yake? Kwa nini tuweke tatu? Tufahamu ya kwamba jambo hili ni jambo la haramu, limekatazwa katika dini yetu ya Kiislamu. Asema Sheikh Abdul Aziz bin Baz Kututilia mkazo jambo kama hili la tatu la kwamba limelaaniwa. Asema Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, lu'ina alwashima, hakika amelaaniwa yule mwenye kujiweka tatu. Lu'ina alwashima, hakika amelaaniwa yule ambaye kwamba anayejiweka mwenyewe tatu katika mwili wake. Walu'ina almustawshima, na vile vile akalaaniwa yule ambaye kwamba anayetaka kuwekwa tatu kama hii. Ibn Baz rahimahullahu asema kwamba watu kama hawa wamelaaniwa. Aendelea kusema Sheikh, sawaan kana fil wajh, sawa sawa ile tatu iwe imewekwa katika uso wake, ile tatu ambayo kwamba anawekwa ni sawa sawa iwe katika uso wake, au fil yadi, au tatu kama ile akaweka mkononi, kama tunavyoshuhudia hapa. Huyu bwana kaeka tatu katika mkono wake, au fi makanin akhar, au akaweka sehemu nyingine. Wengine wapenda kuweka migongoni, wengine waweka katika matumbo, wengine waweka mpaka hata katika sehemu za siri. Waliyadhu billah, subhana almalik alquddus. Vipi wewe Muislamu utoe sehemu yako ya siri uwekwe jambo kama hili la tatu? Kwa hivyo Ibn Baz rahimahullah asema sawa sawa tatu kama hii uweke katika uso wako, au uweke katika mkono wako, au uweke sehemu yoyote katika mwili wako, basi asema fala yajuzu alwashmu, basi jambo kama hili la Muislamu kujiweka tatu ni jambo ambalo kwamba halijuzu. Kwa sababu gani halijuzu? Asema, aendelea kusema Ibn Baz, li'annahu taghyiru li khalqi llahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapoweka tatu kama ile unakuwa ni mwenye kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia nayo. Unapokuwa ni mwenye kutumia tatu kama hii, asema Ibn Baz, sababu ya kukatazwa ni kwamba unakuwa ni mwenye kubadilisha maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia nayo. Fala yajuzu lilmu'min wala lilmu'mina, asema Ibn Baz, fala yajuzu, basi haifai kwa mu'min wa kiume, haifai kwa mu'min wa kike, tuati dhalik, kufanya jambo hilo la kuweka tatu. Swali laja hapa, vipi yule ambaye kwamba alikuwa katika ujahilia aliweka tatu kama ile, baada ya muda akajua kwamba jambo hili halifai, na kama tunavyofahamu kwamba ile ukishaweka katika mwili sidhani kama inakuwa ni yenye kutoka. Sasa mtu mathalan tuseme kafiri alikuwa mwili wake mzima amejiweka tatu, akaslimu, Allah subhanahu wa ta'ala akamuonesha hidaya, akaongoka, akaslimu, ameslimu hali ya kuwa mwili wake mzima uko na tatu. Sasa afanye nini? Kama tunavyoshuhudia baadhi ya wanamuziki, walillahi alhamd, Allah aliongoza wakawa ni wenye kuslimu, lakini pamoja na kuslimu kwao mwili wao wote wamekuwa ni wenye kuweka tatuu. Sasa watafanya nini? Katika haya maneno Ya Abdul Aziz bin Baz aendelea kusema kutujibia swali kama hili ya yule ambaye kwamba aliyeweka tatuu wakati wa ujinga, wakati wa ujahilia, alipopata mwongozo ikawa tatuu iko katika mwili na hawezi kuiondosha. Asema Ibn Baz, amma ma madha min aljahl, ama yale ambayo kwamba yaliyopita katika ujinga, yaliyopita katika zama za ujinga, bimaana alipokuwa katika ujinga aliweka tatu katika mwili wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala amemuonesha njia iliyonyoka. Asema Ibn Baz, fatawbatu takfi, fatawbatu takfi, bimaana toba itamtosheleza yeye, ni arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Kama katika vipindi vilivyopita tuliwahi kuzungumza masala yanayohusiana na tauba na tukazungumza masharti ya tauba na tukasema kwamba ukitimiza masharti kama haya basi tauba yako itakuwa ni yenye kukubaliwa. Na lao ikiwa clip kama ile hukuipata, basi waweza kuingia katika channel yangu ya Abu Asya. Ukiingia katika channel kama ile utaona tumeweka pale unwani, kwa nini unyanyui mikono yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama sijakosea. Alhasil, masharti ya toba, ukiingia katika hiyo channel yangu utakuwa ni mwenye kuyapata. Kwa hivyo asema Ibn Baz, mtu kama huyu tauba yake itakuwa ni yenye kutosheleza. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwa nini tufanye mambo kama haya ambayo kwamba yanatuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala? Tujaribuni kila tunaposikia jambo fulani ni la haramu, jambo fulani Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake sallallahu alayhi wasallam amelikataza, ma alaina, ni juu yetu tuachane na jambo kama hilo. Tusiseme lakini lakini lakini, au tusiseme kuna ubaya gani. Dini haina katika masala ya dini hakuna mambo ya kwamba kuna ubaya gani. Ikiwa Allah na mtume wake katikataza jambo fulani, usitie ubishi, kuwa samaan wa ta'an. Nyanyua mikono yako usafishe jambo hili, silitaki tena. Usitie maneno lakini lakini lakini, hii lakini lakini, au kuna ubaya gani? Ni hatari mno sana. Ndugu yangu mpenzi unayenitizama, tumalize na kauli moja ya Sheikh katika mashekhe wetu ambao kwamba tunawategemea, nao si mwingine ni Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan. Naye pia kagusia swala kama hili la kujiweka tatu aliposema alwash muharram, huku kujiweka tatu ni jambo la haramu. Sheikh Saleh bin Fauzan Al-Fauzan asema kwamba alwashmu muharramun, jambo la tatu limeharamishwa, ni haramu Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike kulifanya. Wa huwa kabirat min alkabair aldhunub. Asema Sheikh Saleh Al-Fauzan bin Fauzan, Saleh bin Fauzan Al-Fauzan kwamba jambo kama hili ni katika madhambi ambayo kwamba ni makubwa, kujiweka tatu Ni miongoni mwa madhambi ambayo kwamba ni madhambi makubwa. Kwa sababu gani? Lianna an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam laana alwashima walmustawshima, amealani yule mwenye kujiweka tatuu na yule mwenye kutaka kuwekwa tatuu. Ahbab fillah, ya kuzungumzwa ni mwengi, lakini huwa sipendi kurefusha mazungumzo yakawa marefu, kwani maneno kidogo yanatosha ikiwa ndani yake kuna faida na ikiwa ndani yake kuna mambo ambayo kwamba ni ya kuonyesha njia ambayo kwamba ni ya sawa. Kwa hivyo ahbab fillah, hasa wewe ambayo kwamba uliyeweka tatuu, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Elewa ya kwamba ukifa utafufuliwa na hiyo tatuu yako. Rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umtake toba, toba ambayo kwamba ni ya kweli, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe kwa kile kitendo ambacho kwamba ulichokifanya. Na wewe ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuongoza hukujaliwa kuweka tatuu, basi ndugu yangu Muislamu, ewe baba yangu unayenitizama, ewe mama yangu unayenitizama, ewe kaka yangu unayenitizama, ewe dada yangu unayenitizama, ewe kijana wangu, kijana mwenzangu unayenitizama, usikaribie, usikurubie kabisa jambo kama hili. Na pia usione kwamba mimi sikuweka basi nimesalimika. Ikiwa wewe baba hukuweka, mwanao kaweka, na wewe pia utakuwa ni masuul. Kwa nini ulikubali jambo hili? Wewe mama ambaye kwamba hukuweka, binti yako kaeka, wewe pia utakuwa ni masuul mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ahbab fillah, mpaka hapa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum.